Mbozi pamanya. Asunga pamanya. Wazee wetu wa Songwe pamanya. Mpozile kweli kweli ndugu zangu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu mpya wa Songwe, mjumbe wa NEC anayeshughulikia kampeni katika kanda hizi ndugu Asasi, mjumbe wa NEC na mjumbe wa Central Committee na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mpogoro, viongozi wote mlioko hapa wa chama, waheshimiwa viongozi wa dini, ninawashukuru sana kwa sala na dua zenu. Mungu awabariki sana pia na ninyi wa. Natambua pia kuwepo wazee wetu wa mkoa huu wa Songwe na wazee wa hapa Vwawa wakiwakilisha wazee wa Tanzania, na leo ni siku ya wazee duniani. Asanteni sana wazee kwa kutulea na kututunza na kufikia hatua hii sisi, lakini pia kuendelea kuliombea taifa hili. Waheshimiwa wagombea ubunge wenzangu, kwa sababu sisi wote ni wagombea, wagombea ubunge wote walioko hapa pamoja na wagombea udiwani wote walioko hapa, ndugu viongozi wa vyama vyote, bila kuwasahau viongozi wa mashina na mabalozi wetu kutoka na Chama cha Mapinduzi, ndugu wasanii, ndugu wanahabari, ninashukuru sana kwa siku hii ya leo. Yaani huwezi ukaamini, na mimi nasema nimeduaa. Yaani mkoa huu mpya ulioanzishwa mwaka 2016 panakuwa na watu wengi hivi jamani. Kwa kweli nakosa neno la kusema ambalo litazidi neno shukrani. Ninachotaka kuambia Wanasongwe, ninachotaka kuambia ndugu zangu Wanavwawa na Wanambozi, nimebaki na deni kubwa la kuwafanyia kazi kama nitachaguliwa kuwa rais tena katika kipindi kingine. Nimefurahi mno, nimefurahi mno. Sikujua kama kuna watu wengi namna hii hapa, na watu wenyewe wametulia kwa upendo mkubwa kama ambavyo ulikuwa ukielezwa na viongozi wetu wa dini. CCM mko hapa, Chadema mpo, CUF mpo, ACT mpo, hata ambao hawana chama tumeunganishwa hapa kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana Wanavwawa, asanteni sana Wanasongwe. Na ndiyo maana ninawashukuru viongozi wetu. Tumeanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikiri kweli kwa dhati, nimefurahi sana kuja hapa Vwawa. Kama mnavyofahamu, mimi nina historia na mkoa huu. Songwe ni mkoa wa mwisho kuanzishwa hapa nchini. Ulianzishwa rasmi tarehe 29 mwezi Januari 2016. Maana yake ni kwamba mkoa huu umeanzishwa wakati wa serikali ya awamu ya tano, wakati mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiyo maana nimefurahi, ninaupenda. Na kwa kuwa mkoa huu umeanzishwa wakati wa serikali ya awamu ya tano, na kwa sababu mpaka sasa mkoa huu Ndio ulikuwa wa mwisho kuanzishwa, na mimi naupenda sana. Kama mnavyofahamu, ni kawaida kwa wazazi walio wengi kuwapenda sana watoto wa mwisho au vitinda mimba. Hivyo basi na mimi pia nasema kwa dhati, naupenda sana mkoa wa Songwe. Oye, nina uhakika hata ninyi watu wa Songwe nafikiri mnanipenda. Umati wa watu waliohudhuria hapa inadhihirisha upendo mkubwa kwangu. Asanteni sana, asanteni sana. Ninaomba tu kikubwa mjitokeze kwa namna hii kwa wingi siku ya tarehe 28 Oktoba mwaka 2020 kunipigia kura na kuwapigia kura wabunge na madiwani wetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Songwe oye! CCM oye! Songwe oye! Wawa oye! Ninamshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, lakini nawashukuru pia wabunge, wagombea ubunge. Wameeleza masuala mengi yaliyofanyika. Ni kwa bahati mbaya hatukuyapata kwa ndani yale ya jimbo la jirani, kwa sababu palikuwa hakuna connection na serikali. Lakini ninachotaka kuambia, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali imefanya makubwa ambayo yameelezwa na wagombea wetu, lakini pia yameelezwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mathalani, kama mnavyofahamu, ingawa mkoa huu wa Songwe ni mchanga, lakini ni miongoni mwa mikoa inayotegemewa kwa uzalishaji wa chakula nchini. Chakula oye! Unashika nafasi ya 3 kwa Tanzania nzima. Hivyo basi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya jitihada mbalimbali za kukuza kilimo katika mkoa huu, na hii ndiyo moja ya sababu ya kumteua Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge kutoka mkoa huu, kuwa waziri wa kilimo. Nilifanya hivyo kwa makusudi kabisa, kutokana na kutambua kwamba ninyi Wanasongwe ni wakulima wazuri. Hongereni sana. Zaidi ya hapo, kwenye mkoa huu wa Songwe tumejenga soko la mazao la kimataifa eneo la Kikozi, Kakozi. Ni Kakozi, si ndio? Kakozi ni wapi? Wapi? Hapa. Wapi Kakozi? Ni wilaya ya Bomba, si ndio? Tumejenga pale kwa gharama ya shilingi bilioni 8.65. Aidha tumejenga vihenge 6 vyenye uwezo wa kuhifadhi mazao tani 20,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 11.4, na hivyo kuongeza uwezo wa kuhifadhi mazao yani post harvest loss kwenye mkoa huu. Vihenge hivi tumevijenga kwa makusudi ili mazao yasiwe yanaharibika, lakini pia yachukue muda mrefu kwa ninyi wakulima wazuri wa Songwe kuweza kuyanunua kwenye masoko makubwa ambapo bei itakuwa imepanda. Songwe oye! Na vihenge hivi sio tu kwamba tunavijenga kwenye mkoa huu wa Songwe, vinajengwa kwenye mikoa 8, yaani Songwe, Ruvuma, Njombe, Rukwa, Katavi, Shinyanga, Manyara pamoja na Dodoma, ambapo vitakuwa na uwezo wa kuhifadhi mazao tani 190,000. Tunajenga pia maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Miradi hii itaongeza uwezo wa kuhifadhi mazao ya wakulima na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, yaani NRFA, kutoka tani 251,000 hadi tani 501,000. Songwe oye! Kwenye mkoa huu wa Songwe pia tumeanzisha kituo cha kanda cha NRFA cha kununua mahindi kitakachohudumia mikoa ya Songwe, Mbeya, ambapo mahitaji yameuzwa shilingi 550 kwa kilo, ambayo ni juu ya bei ya soko. Kwenye msimu huu wa 2020-2021 NRFA imepanga kununua tani 30,000 za mahindi kwenye mkoa huu zenye thamani ya shilingi bilioni 16.5. Tumeanzisha pia mnada wa kahawa ambapo nimeambiwa unafanya vizuri sana. Mathalani kwenye msimu wa mwaka 2019-20 kahawa iliuzwa kati ya shilingi 3,400 hadi shilingi 4,400, ambapo ilikuwa juu ya bei katika soko la dunia. Kwenye msimu huu mpya wa 2020-2021 kwenye mnada wa kwanza kilo 50 za kahawa zimeuzwa kati ya dola za Marekani 76 hadi dola za Marekani 153, wakati kwenye soko la dunia inauzwa dola za Marekani 116. Songwe oye! Kilimo oye! Zaidi ya hapo, ndugu zangu, kwenye miaka mitano iliyopita tumejenga skimu tatu za umwagiliaji katika mkoa huu, na Ming'ong'o, Sasenga pamoja na Mburu Mlowo kwa shilingi milioni 730, na mingine mitatu tumepanga kuanza kuitekeleza hivi karibuni ya Iyula, Jikomboe na Ipanga kwa gharama ya shilingi milioni 190. Vile vile tumefuta tozo kero za kilimo, ufugaji na uvuvi zaidi ya tozo 114. Ninyi wenyewe ni mashahidi, siku za nyuma ukipita hata na kagunia kamoja kampunga au kamahindi unatozwa. Sasa hayo ni historia. Tunataka wakulima wafanye biashara zao, wasisumbuliwe na mtu yoyote. Songwe oye! Vile vile ndugu zangu, benki yetu ya maendeleo ya kilimo imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.66 kwa vyama vya msingi 8 vyenye wakulima 744 wa mahindi na kahawa. Mbali na kuendeleza sekta ya kilimo, tumejenga pia miundombinu. Niliona nianze na swala la kilimo kwa sababu mkoa wa Songwe ni watatu katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Lakini hatukuishia tu kwenye masuala ya kilimo. Tumeshughulikia pia masuala ya miundombinu katika mkoa huu wa Songwe, ikiwemo kwa barabara ya kutoka Mpemba Isongole yenye jumla ya kilomita 50.5 ambayo ujenzi unaendelea umefikia asilimia 75 kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 107.55. Daraja la Kamsamba kwa gharama ya bilioni 17.72. Madaraja mengine ni Garula, Ndambo na Rugwiza. Sijui napatia majina yake vizuri. Songwe oye! Kwenye miaka mitano iliyopita pia tumetekeleza miradi ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 10.4, ukiwemo mradi mkubwa wa Iyula Itaka wilaya ya Mbozi. Kule Ileje tumetekeleza miradi ya Chabu na Itare, na Momba tumetekeleza mradi wa Chapwa, Mpemba, Chitete na Songwe mradi wa Mkwajuni, Kapalala, Kaloleni.
Songwe oye! Kuhusu umeme, tumeufikisha kwenye vijiji 182 na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza hapa, kutoka vijiji 50 tulivyovikuta kwenye mkoa huu mwaka 2015. Sasa katika miaka yote tangu Songwe izaliwe duniani, umeme ilikuwa na vijiji 50 tu mpaka 2015. Tumeingia katika kipindi cha miaka 5, tumepeleka katika vijiji 182. Vijiji visivyo na umeme vimebaki 125 tu. Tunaomba mtupe tena katika kipindi cha miaka 5 tumalizie vijiji vilivyobaki kuvipelekea umeme. Tumeleta shilingi bilioni 11.1 kugharamia elimu bila malipo. Mnafahamu katika miaka ya nyuma mpaka 2015 ulikuwa ukipeleka mtoto wako shuleni lazima ulipe ada, na asipolipa ada au karo anafukuzwa shule, awe mtoto yatima, awe mtoto wa nani, awe mtoto wa mzee ambaye hana hajiwezi. Ilikuwa swala hilo, na ndiyo maana tulipoingia madarakani tukaamua watoto wetu walipiwe na serikali ada zao. Katika mkoa huu pekee tumetumia bilioni 11.1 kuwasomesha watoto. Kwa Tanzania nzima tumetumia trilioni 1.09 kuwasomesha watoto. Na ndiyo maana tunawaomba tena ndugu zangu wa Songwe, mtupe tena miaka 5 ili watoto wetu waendelee kusoma bure, na wale wanaoenda chuo kikuu tuendelee kuwapa mikopo kwa faida ya Tanzania na faida ya Wanasongwe. Kuhusu swala la afya, hivi sasa tunakamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa huu wa Songwe kwa shilingi bilioni 4.7. Bilioni 4.7. Kwa lugha nyingine ni milioni 4,700. Tunataka hiyo hospitali ya rufaa huduma zote ziwe zinamalizikia hapa, kama ni operation, kama ni nini, vyote vinafanyika hapa. Na tutakishakamilisha tu, tutaleta manesi wa kutosha, tutaleta madaktari wa kutosha na maspecialist wa kutosha katika magonjwa mbalimbali yawe yanashughulikiwa hapa Songwe. Lakini pia tumejenga hospitali mbili za wilaya katika halmashauri ya wilaya ya Songwe na Tunduma. Hospitali hizi zina hadhi kubwa. Niliiona ile ya Tunduma ina gorofa nzuri, vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana katika miaka mingi. Katika nchi nzima tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga dispensary 1198. Tumejenga vituo vya afya 487. Tumejenga hospitali za mikoa 10. Tumejenga hospitali za rufaa 3 na nyingine ya 4 ndio tunaimalizia hapa Songwe oi. Lakini pia katika hospitali hizi za halmashauri za wilaya Songwe na Tunduma tulitumia bilioni 4.89, na pia tumefanya ukarabati mkubwa hospitali ya wilaya ya Ileje kwa shilingi bilioni 1.8. Tumejenga pia vituo vipya vya afya 4 na kukarabati vingine 6 na zahanati 2 kwa shilingi bilioni 4.55. Ninayasema haya ndugu zangu ili tuje tutoe hesabu za yale tuliyoyafanya. Kabla hujaomba ni vyema ukaeleza ulifanya nini katika kipindi cha miaka 5. Songwe oye! Na bahati nzuri mengi yamefafanuliwa na wagombea ubunge hapa. Mambo mengine tuliyofanya kwenye mkoa huu ni kukamilisha na kuzindua kituo cha pamoja cha huduma ya mpakani, yani one stop border post pale Tunduma na Konde.
Lakini ambacho kimeimarisha huduma za usafiri na usafirishaji bidhaa na kuchochea shughuli za biashara katika maeneo haya. Tumeanzisha pia soko la madini Mkwajuni katika wilaya ya Songwe, ambapo tangu tumeanza kufanya kazi mwezi Mei 2019 tayari dhahabu kilo 549.07 zimeuzwa zenye thamani ya shilingi bilioni 58.94, ambapo serikali imepata shilingi bilioni 4.3. Songwe oi! Ndugu zangu wana Songwe, kwenye miaka 5 ijayo tunayopanga kutekeleza yote tumeyafafanua kwenye ilani ya uchaguzi ndani ya kurasa 303. Lakini mambo mengine mengi kwenye mkoa ambayo tumepanga kuyatekeleza, kwanza kabisa tutahakikisha tunakuza na kuendeleza zaidi sekta ya kilimo. Tutahakikisha pia pembejeo na zana za kilimo zikiwemo mbegu bora na mbolea, viuatilifu, dawa, matrekta, vyote vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Na kuhusu swala la matrekta, napenda niwaarifu Wanasongwe kuwa serikali imeanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta pale Kibaha Pwani. Matrekta yataanza kuunganishwa hapa hapa Tanzania, ambapo tumeweka utaratibu mzuri kwa wakulima kununua, ikiwemo kununua kwa fedha taslimu, kununua kwa mkopo bila riba au kukopa kwa masharti nafuu ya benki, ikiwemo kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo yale matrekta wewe ukitaka kununua unaweza ukawa unatanguliza polepole bila riba. Siku unamaliza trekta linakuwa lako nalipeleka shambani. Na ndiyo maana tuliamua kuanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta hapa hapa Tanzania, kitu ambacho kilikuwa ni historia. Tanzania tunakwenda, tembeeni kifua mbele Wanasongwe. Na hili tunalifanya kwa ajili ya kuchochea shughuli za kilimo. Tunafanya pia jitihada za kutafuta masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi, ikiwemo kwa mazao ya mahindi, kahawa, na katika hilo tutaimarisha soko la kimataifa la kahawa na pia kuongeza mtaji wa NRFA ili kituo cha zao la mahindi cha kanda kiweze kununua mahindi mengi kutoka kwa wakulima na kupata bei iliyo nzuri. Songwe oi! Nitumie fursa hii pia kuwaarifu Wanasongwe kuwa kwenye mkoa jirani wa Mbeya, kutokana na tatizo lililokumba zao la pamba kwenye ukanda huu, tumeamua kubadilisha kiwanda cha nguo cha Mbeya. Sasa kitaanza kutengeneza wanga, glucose, mafuta na chakula cha wanyama kwa kutumia malighafi za mahindi ambayo kwa siku kitahitaji tani 45. Hii itaongeza fursa ya soko la mahindi, na zaidi ya hapo tutaendelea kutafuta masoko nje ya nchi. Na katika hilo ninafahamu kuwa wafanyabiashara wa mahindi wa Songwe mmekuwa mkihangaika mnapotaka kusafirisha mahindi yenu kupeleka DRC. Tunazungumza na majirani zetu ili kuondoa changamoto hiyo. Sambamba tutaendelea kuimarisha miundombinu kuelekea Ziwa Tanganyika, hasa katika bandari zake hususan za Kabwe na Kasanga, ili kuwaondoshea usumbufu wafanyabiashara. Kuhusu swala la miundombinu, tutaendelea kujenga na kukarabati barabara mbalimbali zikiwemo za vijijini ili ziweze kupitika mwaka mzima. Miradi mikubwa tuliyopanga kuitekeleza ni pamoja na barabara ya Ileje, Ngana, Kasumulu, Katumba, Songwe. Barabara nyingine ni Rwanda, Nyimbili, Hasamba, Isia, Itumba. Barabara nyingine ni Ibungu, Kafwafwa, Kiemo. Jamani, mtanisamehe kwa majina, inawezekana nisiyatamke vizuri sana, lakini pamoja na kwenda mpaka Mbarizi hadi Chang'ombe, Mkwajuni, Patamere hadi Makongorosi. Tumepanga pia kukarabati barabara ya Mbeya Tunduma, kuimarisha usafiri wa reli ya Tazara kwa kununua na kukarabati vichwa vya treni na mabehewa, pamoja na kuimarisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Songwe, ikiwemo kujenga jengo la abiria na kuweka lami ili ndege ziwe zinatua wakati wowote usiku na mchana. Vile vile tutaboresha huduma za jamii ikiwemo kuendelea kutoa elimu bila malipo, kufikisha umeme kwenye vijiji 125 vilivyobaki vya mkoa huu ambavyo havina umeme na kutekeleza miradi ya maji ikiwemo mradi wa maji wa Mwasoi na utakaohudumia Mlowo na hapa Vwawa. Tunataka tatizo la maji limalizike kama mtatuchagua katika kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu wana Vwawa, ndugu zangu wana Songwe, ninajua yako masuala na kero ndogo ndogo ambazo bado ziko hapa. Kwanza ni ombi la kukamilisha utekelezaji wa ahadi yangu ya stendi kuu ya mabasi pamoja na soko la kisasa kwenye eneo la ekari 50. Ambalo lilikuwa linatumiwa na taasisi ya utafiti wa kahawa. Nataka niwahakikishie kwamba upembuzi umeshaanza kwa ushirikiano kati ya TBA pamoja na Chuo cha Sayansi cha Teknolojia cha Mbeya. Haya ndiyo viporo nitakavyovishughulikia mtakaponichagua mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani wa CCM. Kero ya maji nimeshaeleza. Mradi wa maji wa Mwasiai wenye thamani ya bilioni 1 tutaendelea kushughulika nao. Kuna ombi la barabara ya Vwawa hadi Ileje kupitia Hezia. Mnahitaji Hezia kilomita 51 ili kupunguza umbali wa safari kati ya wilaya hizo, kwani barabara inayotumika sasa ina kilomita 86. Lakini kuna kero ya maji mkoani hapa na mengine mengi. Lakini kuna malalamiko dhidi ya kampeni ya Mama Komando kuwatoza shilingi 50,000. Wanatozwa wanawake wajawazito wanaochelewa kujiandikisha kliniki. Mnasema hapo hapo eh? Kwa hiyo mwanamama ukishachelewa unatozwa 50,000. Basi hii kampeni na kutoza 50,000 naifuta leo. Kwa hiyo mama Kamando aende shambani akalime mahindi. Aachane na tabia ya kutoza wakina mama. Ukishapata mimba tu unaanza kupata mateso ya kufikiria kulipa 50,000. Mimba kuiweka mwenyewe mama Kamando, yeye anataka hela. Vwawa oye! Vwawa oye! Kwa hiyo ninajua viongozi wa serikali mnanisikia, Wizara ya Afya mnanisikia, na mimi mpaka leo bado ni rais. Kampeni ya Mama Kamando ni marufuku kuanzia leo. Wakina mama oye! Kwa hiyo wakina mama, bebeni mimba zenu tu vizuri, tuongeze idadi ya Watanzania, na ukishaongeza idadi maana yake mnaongeza uchumi wa nchi.
Nchi zilizo na watoto wengi na watu wengi ndizo zenye uchumi mzuri. China wako mabilioni, wanaongoza sasa hivi katika uchumi. India wako kwenye uchumi mzuri. Na sisi mama kamando, usiwacheleweshe watu kupata mimba. Vwawa oye! Lakini niwaombe wakina mama, mnapopata mimba nendeni tu kliniki, kwa sababu tumezijenga hizi kwa gharama kubwa kwa ajili ya kupunguza vifo vya wakina mama na watoto. Mnanisikia wakina mama? Muende tu kwa hiari. Na wakina mama mnanisikia? Majengo haya ya vituo vya afya, kituo cha afya kimoja kinagharimu milioni 500. Tunavitoa na kuvijenga kwa faida ya wakina mama, watoto, wazee na Watanzania wote. Na tulishasema watoto wadogo wadogo wanatibiwa bure, wazee wanatibiwa bure, na kuna magonjwa mengine yanayoshindikana serikali huwa inawagharimia. Kwa hiyo mama kadogo, mama nani? Mama Kamando akashindwa akalegee huko huko alipo. Wananchi wa Vwawa na wananchi wa Songwe wameshafahamu faida ya kliniki, na ninajua mnaniahidi sasa mtakuwa mnaenda wenyewe tu kliniki. Hebu wanyoshe mikono wanaoniahidi haya yote. Na wangapi mtanipa kura jamani? Wangapi mtanipa kura? Hebu tushangilie, tupige miruzi vijana. Wakina mama, hebu mpige vigeregere, mponzile kabisa. Haya, ninafahamu kuna ombi la barabara hiyo ya kwenda Ileje, kero ya maji hiyo nimeshaizungumza, lakini pia mnaomba barabara za lami katika mji huu. Haya yote ninawaomba ndugu zangu mniachie. Ndiyo maana nimekuja hapa, ndiyo maana ninauona mkoa huu kama mtoto wa mwisho kuzaliwa. Ninawapenda, sitaki mteseke. Ninawapenda kwa dhati. Wana CCM ninawapenda, wana Chadema ninawapenda, wana CUF ninawapenda, wana ACT ninawapenda, hata wale ambao hawana chama wote ninawapenda. Maendeleo hayana chama. Songwe oye! Ninachowaomba wana Songwe, viongozi wetu wamezungumza na shehe hapa amezungumza vizuri. Amani yetu ni kitu muhimu. Bila amani huwezi ukaenda hata shambani kwenda kulima. Bila amani hata ukiwa na daradara au bodaboda huwezi ukaiendesha. Bila amani huwezi hata ukafungua duka lako. Bila amani huwezi ukampata mchumba au hata mshikaji. Amani ikipotea umepoteza vyote. Bila amani huwezi hata ukaenda msikitini kuswali. Bila amani huwezi hata ukaenda kanisani kwenda kusali. Ninawaomba, na hili nalizungumza kwa heshima kubwa, ninawaomba, narudia, ninawaomba wana Songwe, tuitunze amani yetu. Baba wa taifa ametangulia mbele ya haki, lakini alipokuwa akidai uhuru hakutaka Tanzania tumwage damu. Tukaupata uhuru wetu mwaka 61 kwa amani kubwa. Na baba wa taifa Mwalimu Nyerere Akaitunza Tanzania mbali ya kwamba ilikuwa na makabila 121. Akaitunza Tanzania mbali ya kwamba ilikuwa na dini mbalimbali na rangi mbalimbali. Alilisimamia hili katika kipindi chake chote cha miaka 20 na kitu. Alipotoka baba wa taifa Mwalimu Nyerere akamkabidhi Mzee Mwinyi. Mwinyi ameisimamia hii nchi bila kubagua kwa miaka yote 10. Akamwachia kwa amani, kwa upendo mkubwa, akamwachia Mzee Mkapa, na roho ya Mkapa itangulie kwa amani mbinguni. Mimi nimefanya kazi kama waziri wa ujenzi wakati wa Mkapa miaka yote 10. Ninafahamu changamoto za mikoa yote ikiwepo mkoa huu wa Songwe. Ninafahamu ilivyokuwa vigumu kutoka Tunduma kwenda Sumbawanga mpaka Katavi, palikuwa hakuna barabara. Ninafahamu hata mitandao ya simu tu haikuwepo. Ukiharibikiwa gari unafanya kazi za barabarani, huna communication. Ninafahamu hata umeme haukuwepo, hata hapa haukuwepo. Ninafahamu changamoto tulizokuwa nazo. Mkapa baba wa watu akaisimamia nchi hiyo kwa amani miaka yake 10 yote. Akamwachia Mzee Kikwete. Mimi nimekuwa waziri katika kipindi cha Mzee Kikwete miaka yote 10. Nimefanya kazi katika Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi. Lakini miaka mingi zaidi nimefanya Wizara ya Ujenzi. Mzee Kikwete ameipeleka nchi hii kwa amani, na ndiye aliyetoa mapendekezo ya kuanzishwa mkoa huu. Sisi tumekuja kukamilisha tu mwaka 2016. Mzee Kikwete angekuwa mtu mwingine angeweza akang'ang'ania kuendelea, lakini ilipomalizika miaka yake 10 akatulia pembeni. Aliiacha nchi ikiwa ya amani na upendo. Hatujapigana na nchi yoyote ndani ya Kikwete. Baadaye nimepewa mimi, nina miaka 5. Ninaamini tunaenda vizuri. Ninaamini nimeitunza amani. Nafahamu tumepata changamoto nyingi, ikiwepo changamoto ya ugonjwa wa corona, ambapo dunia nzima bado inateseka. Mungu aliamua kutuepusha sisi hapa Tanzania. Humuogopi hata jirani yako, hata akipiga chafya na wewe unapiga chafya. Zamani mtu akipiga chafya unamkimbia, hata kama ni mke wako akipiga chafya unahama kitanda, inabidi ulale uvunguni. Mungu ametuepusha, na ndiyo maana ninawashukuru sana viongozi wa dini, ninawashukuru sana Wanasongwe, ninawashukuru sana Watanzania, tumesimama pamoja, na ndiyo maana nimekuja tena. Kama wenzangu walikaa miaka 10 10, kwa nini mimi mnataka kunipima kwa miaka 5 tu? Mtanipa miaka 5 tena? Nauliza, mtanipa miaka 5 tena? Wangapi watanipa miaka 5 tena? Mbozi tamanya. Kwa kweli ninyi mpozile kabisa. Basi tunyoshe mikono hivi, tupeleke kushoto kulia, kushoto kulia. Maendeleo oi! Umoja oi! Amani oi! Upendo oi! Maendeleo oi! Mshikamano oi! Mbozi oi! Vwawa Oi! Songwe oi! CCM oi! Vyama vingine vyote oi! Oye oi! Oye oi! Hasunga oi! Madiwani, wabunge, viongozi wetu wa dini oi! Na wazee wetu oi! Hebu tushangilie tena kwa nguvu sana. Ninashukuru mmeniahidi tarehe 28 mwezi wa 10 mtakwenda kuweka tiki kwa John Pombe Joseph Magufuli. Nataka niwaahidi mkoa wangu wa mwisho kuzaliwa, kitinda mimba changu, sitawaangusha, nitawatumikia kazi vizuri sana. Yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi yanayohusu mkoa huu wa Songwe katika kipindi cha miaka 5 nitayabeba na nitayashughulikia kwa nguvu zote. Imani mlioionyesha leo ya watu wengi namna hii, na ni mkoa mpya, ninaamini mna mambo mapya ya kufanikisha mkoa wenu. Asanteni sana. Ninawaomba tena ndugu zangu wa Songwe, muniletee wabunge kutokana na Chama cha Mapinduzi. Naomba wabunge mje hapa na waheshimiwa madiwani muje hapa mbele.
Peperusha bendera ya Chama Mapinduzi. Tembea kwa maringo.
Ninaomba ndugu zangu, ninaomba mniletee Hasunga. Taja jina lako walikumbuka vizuri tarehe 28 na uombe kura.
Vwawa oye! Vwawa oye! Kwa jina naitwa Jafet Ngaironga Hasunga. Tarehe 28 mwezi wa 10 naomba kura kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumpe 100%.
Haya, ninawauliza wangapi watampa Hasunga? Hasunga oye! Haya, anayefuata.
Naitwa Mwalimu Philip Augustino Murugo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nakushukuru sana kwa kuniteua na kule jimboni nimepita bila kupingwa. Asanteni sana. Lakini hapa nimesimama kwa ajili ya kumwombea Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumpe kura zote za ndio mkoa wa Songwe, na amesema mwenyewe ni mkoa mchanga, mkoa mpya, tuonyeshe kwamba tunampenda, tumpe kura zote pamoja na madiwani. Asanteni sana.
Mmemsikia mbunge aliyepita bila kupingwa, anaomba kura za madiwani na za rais. Haya, sisi tumepingwa. Haya, anayefuata.
Songwe oye! Songwe oye! Naitwa George Lanuel Mwenisongole, mgombea ubunge jimbo la Mbozi.
Mmemwona Mwenisongole, mtampa jimbo la Songwe. Ninawaomba watu wa Songwe, tumechelewa. Nileteeni George Mwenisongole tukasongore maendeleo kwenye jimbo la Songwe. Haya, anayefuata Ileje.
Magufuli oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, naitwa Engineer Godfrey Msongwe Kasekenya, mbunge mteule jimbo la Ileje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepita bila kupingwa.
Ileje oye! Wana Ileje walimuhitaji injinia, amepita bila kupingwa, ananiombea kura mimi pamoja na waheshimiwa madiwani wa CCM ili tukashirikiane naye katika kuibadilisha Ileje, na najua barabara inaendelea kujengwa, nitakwenda kuifungua siku ikikamilika. Asante sana. Anayefuata.
Songwe oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, sisi wananchi wa mkoa wa Songwe tutakuwa tunafanya makosa sana na hatukutendei haki iwapo tukisema kwamba leo umekuja kufanya kampeni, kwa sababu kazi ambazo umefanya kwenye mkoa wetu wa Songwe ni kampeni tosha. Kwa hiyo kwetu sisi wananchi wa mkoa wa Songwe, wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wenzangu wa mkoa wa Songwe, siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 tukatae matapeli, tuepuke matapeli wa kisiasa. Kula zote tupeleke kwa Dr. John Pombe Magufuli na kula zote kwa bunge.